Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Yes, leo ni Septemba 18, 2023. Mimi ni Babu Ali, karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tuangazie magazeti ya michezo na yale ambayo si ya kimichezo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo niko na gazeti Champion Jumatatu ya leo, michezo na burudani. Niko na gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Leo Septemba 18, 2023 tuko na gazeti Habari Leo, tutapita na kurasa ya nyuma burudani na michezo. Niko na gazeti Nipashe, ukurasa wa nyuma utahusika wa michezo na burudani. Bila kupoteza muda, gazeti Champion Jumatatu ya leo lina habari kubwa kuhusu Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ambayo weekendi hawa majiant kutoka hapa nyumbani Tanzania walicheza mchezo wa klabu bingwa Afrika, Simba dhidi ya Dynamo, Yanga dhidi ya El Merrikh kutoka pale Sudan, na walikuwa kikanuni El Merrikh wanatumia uwanja wa Kigali Pele Stadium kama uwanja wao wa nyumbani wa pale Rwanda. Sasa habari kubwa kuhusu Yanga inasema kwamba baada ya ushindi Gamondi anasema kwamba hapa bado, baada ya ushindi Gamondi hapa bado hatujamaliza, hapa kufanya mauaji zaidi kwa Merrikh da Kigogo apigilia msumari, hii ndiyo Yanga tunayoitaka. Kigogo apigilia msumari, hii ndiyo Yanga tunayoitaka. Kamata gazeti Champion siku hii ya leo ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Tunaona habari picha hapo, wachezaji Dickson Job, Khalid Aucho, tunamuona hapo Kennedy Musonda, Maxi Mpia Nzengeli wakiwa wanafurahia goli la Kennedy Musonda, bao ambalo liliamsha hisia za mashabiki, bao la kwanza ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili. Kuhusu Simba Sports Club linasema kwamba Robertinho tulieni, mbona tunafuzu. Robertinho anasema kwamba tulieni, mbona tunafuzu. Asuka mikakati mipya ya kuwaua Dynamos, asuka mikakati mipya ya kuwaua Dynamo. Inonga Shemalon wamchefua Robertinho awaweka kikao. Inonga Shemalon wamchefua Robertinho awaweka kikao. Haya, mabeki wa kati hao wamefanya nini? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Habari ndogo pembeni kule inasema kwamba Musonda awapiga biti zito El Merrikh. Musonda awapiga biti zito El Merrikh. Gazeti Champion leo lina habari hizo, habari ambazo kutoka Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club zinakula ukurasa wote wa mbele kwenye vichwa vya habari. Kunako gazeti Mwanaspoti leo lina vichwa vya habari kadhaa kuhusu Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Linasema historia kuandikwa, waacheni waje. Historia kuandikwa, waacheni waje, haijawahi tokea Afrika, makocha wafunguka. Ukurasa wa 24 una habari kamili, haijawahi kutokea Afrika, makocha wafunguka. Rekodi zaibeba Simba, Chama awa gumzo. Lakini pia tunaona upande wa pili huku kwa Yanga, Jobu Musonda watema cheche, Yanga yaigeukia Namungo. Tunaona hii kwenye mchezo wa NBC Premier League ambapo Yanga yaigeukia Namungo. Siku ambayo itakuwa Septemba 30 hapa ratiba inaonekana, ndipo ambapo Dar es Salaam Young Africans watawakaribisha El Merrikh. Lakini pia ligi kuu Zanzibar, Ngome na Malindi saa 10 jioni. Hiyo ni ratiba ambayo inaonekana hapo kwenye ligi kuu ya Zanzibar. Lakini pia kuna habari hapa inasema Yanga ilivyoiteka Kigali kwa ruhusa ya Kagame. Yanga ilivyoiteka Kigali kwa ruhusa ya Kagame. He, Ronaldo aliamsha. Ronaldo aliamsha, habari ya kimataifa hiyo. Bado aivutia kasi Singida. Dabo aivutia kasi Singida, ukurasa wa 3 una habari hiyo kiundani. Pamba Jiji yapewa maujanja. Pamba Jiji yapewa maujanja, habari ambayo inapatikana kwa gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Kamata nakala ya Mwanaspoti kata kiu ya burudani leo siku ya Jumatatu uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma leo Septemba 18, 2023 linasema kwamba Robertinho washambuliaji tatizo. Robertinho washambuliaji tatizo. Kamata nakala hapo, kuna habari ambayo ipo hapo ukurasa wa nyuma, usome kwa gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo linasema kwamba Gamondi ataka Makali zaidi Yanga, GAMONDI ataka makali zaidi Yanga. Habari picha pia inaonyesha Singida Big Stars jana wakiwafunga Future kwenye mchezo wao wa hatua ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa itaenda kuamuliwa kule nchini Misri ambapo inatokea klabu ya Future ugenini. Itakuwaje? Singida kama atapata sare aina yoyote basi ataweza kufuzu kwenda mbele hatua ya makundi. Singida ichapa Future bao 1-0. Habari inaonekana hapo, unaweza kupita kwenye gazeti Habari Leo siku hii ya leo Septemba 18, 2023 ukaweza kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Kunako gazeti Nipashe siku hii ya leo linasema kwamba Simba Yanga mechi kafu haijaisha mpaka iishe. Simba Yanga mechi kafu haijaisha mpaka iishe. Robertinho Chama watoa mikakati kiufundi, Jangwani wao wataka rekodi ya habari ambayo inaendelea. Robertinho Chama watoa mkakati kiufundi, Jangwani wao wataka rekodi ya habari inaendelea. Kamata gazeti Nipashe ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Yanga wanataka nini, rekodi ipi zaidi? Singida Fountain Gate yaikamua Future shirikisho. Singida Fountain Gate yaikamua Future shirikisho ni habari ambayo inaonekana hapo, na unaweza kukamata gazeti Nipashe siku hii ya leo ukaweza kusoma habari hizo kiundani zaidi. Leo nimekupitisha katika magazeti kadhaa, gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti, magazeti ambayo si ya kimichezo. Nyuma ya page wanaandika habari za kimichezo ni gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Pointi ya msingi, kamata magazeti husika ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Tunapewa udhamini mkubwa sana na shule ya sekondari Patmos ambayo inapatikana kule Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na maji chemka, yani Hot Spring. Watangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kwa kidato cha kwanza 2024, kama utamuunganisha mwanao na shule hii basi ataweza kusoma masomo ya pre-form 1 bure kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wanafunzi wa kutwa, usafiri unapatikana pale shuleni. Wahi leo, nafasi ni chache, na shule hii inatoa michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Lakini pia shule ina maadili mazuri kabisa ambayo mtoto atafundishwa masomo ya dini pia. Lakini mbali na hapo, wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo ya aina yote. Patmos Secondary School inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, karibu na Hot Spring maji chemka. Na pia inapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja la Patmos Secondary School, na website ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea maji chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.